Kongo imepitisha sheria ngumu sana kuwahi kutokea. Ibana, serikali ya Kongo imeweza basi kuwashusha chini, yani vijana almost 200 mpaka kwa hivi sasa, tangu waziri huyo mpya ambaye kwa hivi sasa ameamua kuitekeleza sheria hiyo kulingana na yale ambayo yalikuwa yanatendeka katika nchi ya Kongo. Mpaka kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba ni baadhi ya watu wengi zaidi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakiligusia swala hili na wakijihusisha na mambo wakisema kwamba serikali hii imefanya jambo baya, na wengine wakiwa wamesema kwamba serikali hii imefanya jambo zuri kulingana na kwamba vijana wengi walikuwa wanajihusisha na mambo ambayo yalikuwa ni ya kutisha zaidi. Bana, mpaka kwa hivi sasa serikali ya Kongo imezidi kuonyesha msimamo wake huko pale pale kwa kile ambacho wamekuwa wakikitekeleza, na sasa mpaka muda huu tunavyoongea basi ni zaidi ya vijana zaidi ya 170, yani tunaelekea 200 kamili ambao basi wameweza kushushwa au kuuawa kwa kitendo cha kuweza basi baadhi ya matendo waliokuwa wanayafanya katika sehemu mbalimbali. Mfano, walikuwa wanabaka, walikuwa wanawaua watu, walikuwa wanawateka, walikuwa wanabaka familia kuanzia baba, mama mpaka mtoto. Walikuwa wanafanya vitendo vya kutisha ikiwemo kukata miguu. Vilema wengi sana wametokana na vijana hawa. Kwa hiyo watu wengi zaidi basi wamechukizwa na kile ambacho watu wamekuwa wakikiongelea katika mitandao ya kijamii kwamba serikali hii imetenda jambo baya na serikali hii haijawatendea wema, serikali hii haijawafanyia jambo zuri vijana hawa, kwani ni vijana ambao wamekuwa kama ni kundi la taifa. Lakini wengine wakisema kwamba vijana hawa walipaswa kuteketezwa kabisa kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Mpaka kwa hivi sasa ni majeneza mengi sana nchi imeweza kugharamia, lakini pia ni watu wengi sana nchi imeweza kuwasimamia, kwani wengi wao walikuwepo ni vijana ambao wametoka katika familia maskini, hata familia zao zimeshindwa kuwatengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kuwazika. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nitakusogezea yale ambayo yote yanajiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.